Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, baada ya Mange Kimambi bwana kuwa amemchana Jux kwamba yeye ameoa katika familia ya Kidon, ameoa sehemu ambayo kuna soko la sanaa. Kwa nini yeye Juma Jux kamruhusu mwenzake au anamsakizia mwenzake akaoe Pemba kwa kina Zuchu? Kwa nini asimtafutie na yeye mwanamke huko Nigeria, sehemu ambayo jamaa anaweza akaoa na kweli akawa ameoa kwelikweli? Ambapo kiukweli maoni ya watu yamekuwa ni mengi, na hii ni baada ya kuwa ndoa ya kwake Juma Jux na Priscilla wamepostiwa The Shade Room, ambapo Shade Room amepost na kusema what was the dress code. It seems like Priscilla and Juma's wedding were the place to be and all of the guests went above and beyond the assignment. Anasema which wedding guest came the hardest roomies JP 2025. Mange Kimambi akaja akasema dadeke Juma kapostiwa The Shade Room. Kweli usemwe Juma kajua kuoa isee. Hii ndo wazungu wanaitaga marrying well. Career yake can only take off from here onward. Yani kajua kuoa. Hongera sana Juma, ni ila nina swali moja tu kwako. Wewe umeoa kweli kweli. Tena umeoa sehemu ambayo you can go grow big. Yani umeoa kwenye soko la Afrika nzima. Ila mbona ulikuwa unamsakizia mwenzako akaoe Pemba? Wewe umeoa huko kwa watu wa maana kabisa, ila mwenzio ndo akaoe kwa kina Khadija Kopa na awe na kazi ya kupigiwa video call na mke na mama mkwe wakiwa kwenye Kigoma wanachamba. Wewe umeoa kwenye class, mwenzio unamsikizia aishie kwenye urojo. Ila kuna sehemu nimeona Juma Jux unamstua Diamond Platnumz amwangalia Diana Eneje na kojoa na ulijua kulia kisanii, alafu muhuni mwenzio anakufuta machozi, nilicheka. Eti hiyo slide namba 2, huyo ndo Diana jamani, hebu muone huruma king'ang'a. Sasa hapa comment za watu ni nyingi kwa sababu kwamba kwani Wapemba hawafai kuolewa? Huyu akaja akasema if anything I think hii ndoa imempa clarity Diamond Platnumz ya kutomoa Zuchu. Kama ndio huyo Diana, heri Zuhura. Dadamange baby wewe, huyo Diana Diamond Platnumz haingii hata nusu. Dadamange baby wa huyo kwamba baby wa huyo Diana okay, Diamond Platnumz haingii hata nusu. Kwanza mdada hana shobo naye kabisa. Angalia vizuri video za dance. Sisi Mange Kimambi, Sister Mange Kimambi unajua sana na kwamba Sister Mange Kimambi unajua Diamond Platnumz hata video zinazo trend anaonesha kabisa akimuona Diana anaishiwa mpaka maneno, alafu like asipomuona macho yake anamsaka yeye tu Diana alipo, yani mpaka rafiki zake wanajua, wakimuona wanacheka tu. Staili za kucheza anaishia pose, yani kuna namna anajitahidi mno kukaa mbali, anamzuia Mondi wa zamani asitokee, yani anajitahidi mno aise, asiwasababishe Watanzania ikirudi kuwa kwamba asisababishe Tanzania ikarudi kuwa Tanganyika. Anasema kwamba tukawakasirisha Wazanzibari. So huyu hapa yeye ni maoni yake hayo. Huyu akaja akasema japo mie sio shabiki wa Diamond Platnumz ila natamani kweli Diamond Platnumz na Diana wawe pamoja. Anasema kwamba ataliteka zaidi soko la Nigeria. Mie msanii wangu kasharizika na wasichana wake wa Tanzania ambao hawamsaidii chochote kwenye mziki wake. Huyu akaja akasema kwamba by the way huyu anajiita Kiba Pasua Kichwa. So anasema mie msanii wangu kasharizika na wasichana wake wa Tanzania ambao hawamsaidii chochote kwenye muziki wake. Huyo Diana mwenyewe sasa hata Zuchu ni mzuri, hebu mwacheni jamani, Zuchu wetu.